Mazishi ya babake waziri wa barabara kaunti ya Machakos Rita Ndunge ilitoa fursa nzuri kwa viongozi kutoka eneo la Ukambani kusakata siasa za eneo hilo.
Dr. Victor Munyaka Muvango Muvango.
Wakiongozwa na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, viongozi hao wamesema kuwa sasa ni wakati wa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuwa rais ifikapo mwaka 2027, wakisema kuwa watamuunga mkono katika azma yake ya kuwania urais.
Mimi ninapinduka kukuangalia na kukuambia hii kiti ya president sio tafadhali. Tutakukudhia huko.
Viongozi hao wakirai jamii ya Mkamba kusimama pamoja na kumuunga mkono Kalonzo ili aweze kulikomboa taifa.
Na hapa si tafadhali. It is our time and it is now. We are not begging. Hii si tafadhali. This is our time. A diplomat and a leader indeed.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alihudhuria hafla hiyo akionekana kupuuza siasa za mwaka 2027 na badala yake kumkanya Rais William Ruto kuhusu uhuru wa mahakama, akimtaka Rais William Ruto kuwa mfano mwema na kuheshimu uhuru wa mahakama.
Mimi mwenyewe nilienda kama senior counsel, nikashirikiana na wengine wachanga na wengine middle level practitioners, tukawa na president wa Law Society of Kenya, Bwana Theuri. Kuna vijana wamejitokeza kulinda heshima na kulinda uhuru wa mahakama yetu, because we cannot play with that arm of government. Therefore, the matter of independence of our judiciary is not negotiable, cannot even, in fact, I want to say, we put a stop to this thing. Kama executive wanataka kuendelea kupiga kelele, waendelee, but let the judicial arm of government continue working as Chief Justice Martha Koome alisema jana.
Unajua Zakayo ako na shida mingi sana. Akilala kazi yake ni kutoa Wakenya ushuru. Na najua kwa nini unakemea mahakama. Kwa sababu mahakama imesema ile ushuru unatoa Wakenya ya nyumba, it is unconstitutional. And I want to challenge the judiciary. I want to see the judge who will go against that ruling. Atatuambia ako Kenya gani?
Lazima tuheshimu koti, na kama president hataheshimu koti, na sisi tutafanya nini? Akikataa na hata sisi tutakataa.
Judiciary should be respected because there is a president of judiciary.
Aidha, viongozi hao walimsihi Rais William Ruto kushusha gharama ya maisha. Anthony Muthiani, Undugu TV.